Ndio.
Nashukuru sana kwa uwezo wa mwenyekiti wa kijiji kutuletea mkutano mkuu kama huu. Kwanza tumefurahi, tunakupa pongezi. CCM oye!
Oye!
Wananchi oye!
Oye!
Mbunge wetu oye!
Oye!
Diwani wetu oye!
Oye!
Nakumbuka diwani, kama ulikuwa mkutano sielewi tarehe, lakini nakumbuka hiyo. Maelezo yangu nadhani waliwahi kuyafanyia kazi na hii siwezi kuyasahau.
Naam.
La kwanza yalikuwa ni umeme. Ya pili nikasema zahanati yetu tumejitahidi sana kuifanyia kazi, lakini ina mapungufu makubwa sana, na akina mama wetu, wazazi wetu wanapata shida kwenye zahanati. Leo dokta anakaa Bungu pale, ikifika tukio la usiku alielewi.
Mzee Mbwela, yashazungumzwa hayo.
Narudia tena, kuna lingine namalizia, naona naomba shukrani kidogo mzee wangu.
Tushapokea hilo tayari. Haya, maliza pati mtu mwingine. Haya.
Na shule ina mitihani vile vile. Shule yetu ya Mangombela haina nyumba za walimu zimekufa,
Sasa hilo sindano lisahau bwana.
nyumba za walimu zimekufa. Kwa hiyo mwalimu halali pale kwa wakati, hafanyi kazi kwa wakati, anataka mwenye saa 4 anakuja. Je, tunaambiwa Mangombela haifanyi vizuri kwa watoto wetu, eti wazazi ndio hawana akili.
Sawa.
Jamani mwe, tuwekane vizuri.
Umemaliza.
Nashukuru sana.
Umemaliza.
Mzee wa kijiji cha Pagae na wakilisha kata. Mheshimiwa, mimi kwanza nimefarajika sana leo mbunge kuja hapa. Kero zangu nazo mbili, kabla hajasimama labda nimwakilishie. Lakini kuna neno moja limezungumzwa hapa na mwenyekiti wa kata, akaja akalikazia na akalikazia katibu wa kata. Hili neno jamani, mimi kweli lilikuwa linanitia wasiwasi kama mzee. Walipokuwa wanasema kwamba viongozi waliopo madarakani jamani wasisifiwe, mimi nikastuka. Nikauliza, vipi jamaa, kumwambia mpembenue mitano tena iwe mwiko? Yaani CCM tuwe na tabia ya kumsifu mtu mpaka afe. Leo tumepata ruhusa kwamba viongozi wetu waliopo madarakani mitano tena. Waheshimiwa, hili kidogo lilinistua, leo nimefurahi sana. Hata vijana wangu nikiwaona wamevaa hizo fulana mitano tena, ilikuwa inatosha na diwani na wewe andaa yako mitano tena. Tunamsifu mtu wakati tuko naye. Tutakapopita kwenye uchaguzi wa kura za maoni, Mpembenue akikosa tutamsifu tutakayemchagua. Mpembenue yuko madarakani mitano tena, watu wakasema kwa nini, kwa nini? Wengine Kiswahili hawajui, kwa kele, kwa kele, maana yake nini? Mheshimiwa, mimi sina mengi, nimesimama hapa kutoa kero zangu kwamba bwana kijiji cha Pagae tuna matatizo ya maji sugu. Vimepekechwa visima hapa vyote kama pua, havitoi maji. Mwisho hata hiyo shule tunayosema tumejengewa madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo, watoto bwana, vidumu vya maji wanatoka navyo nyumbani, vinginevyo hivyo vyoo vitakuwa vitumiki. Mheshimiwa mbunge, hilo ulibebe. Pagae tuna matatizo ya maji sana sana sana. Na kero inginewe, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji kasema bwana, zahanati tunayo, tunataka waganga. Kasahau lingine vile. Waganga hao tuliyepokea tunao, basi hata hao watatu nyumba ya kulala haipo. Sasa itakuwa ajabu mganga wa Pagae akapange Bungu, kama unavyojua Pagae vibanda vyetu hivyo hivyo. Mheshimiwa akiangalia kiafya, na yeye mtu wa afya anasema hii haitoshi, apanga Bungu. Ya usiku apigiwa simu, daktari yuko Bungu. Naomba na hilo utupelekee nyumba ya mganga japokuwa moja katika zahanati yetu ya Pagae. Baada ya hayo, asante kwa kunisikiliza.
La kwanza amenifilisi yule, lakini na mimi niongezee tu kwenye watu waliokerwa, yule hakukerwa kama nilivyokerwa mimi. Lakini nilisema bora kufa lakini fulana hii nitavaa. Nilisema hivyo, bora kufa lakini fulana hii nitavaa. Tukabishana sana, lakini mwisho limekwisha. Mimi nashukuru leo kwa Kusikia hapa kila mmoja anavaa nguo na tumekubaliana, basi Mpembenue kata ya Bungu 100 kwa 100. Ndugu mheshimiwa, mimi langu wamezungumza hizo kero, lakini kero kubwa pamoja umekuja pale lile jengo, wakati wote mtendaji wetu tutampeleka hospitali. Tena uliangalia kwa macho yote, tutampeleka hospitali. Yaani lilishaongoza kabisa. Ndio wananchi, kama mnajua ushuru wetu sisi ni tunayopata ni mchache sana. Kwa hiyo tunakuomba kwa hali na dhati na mali utoe neno leo hapa, utoe neno hapa kuhusu ofisi ya serikali ya kijiji. Tunaumia. Hilo mimi nakuomba sana mheshimiwa. Lingine mheshimiwa, wenzangu wamezungumza vya kutosha kama ilivyokuwa, lakini mimi bado nasema shida ya umeme inasumbua tena, inasumbua, inasumbua, inasumbua. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Pagae, Mheshimiwa Kiloki amesema, lakini hayo majengo toka yale chini anapata hata miezi 6 sasa. Yapo Bukendo tena kuona imelala tu. Yameletwa tu. Kama umeme upo umewekwa tu mtaa huu na huo kama umesema umeshuka, lakini sio umeme wa wananchi.
Hapa nilipo mimi naitwa Mzee Pagale, ni mkazi wa kijiji wa kitongoji cha Rugome, maarufu unaitwa Mzee wa Dege Beach. Mimi malalamiko yangu kwa mbunge, serikali imesema kwamba wazee waliofikia miaka 60 mpaka 70 wanatibiwa bure katika hospitali. Sasa ajabu ni kwamba mimi nimeshaenda katika hospitali yetu ya wilaya na nikaambiwa hiyo bwana maneno tu, lakini hapa pesa apendwe mtu. CCM wewe. Nikatoka nikaenda zangu katika wilaya ya Mkuranga. Kwenda wilaya ya Mkuranga nimepata matibabu bure kabisa na mafaili yangu yale pale yale, na imegongwa muhuri kabisa kwamba ni msamaha. Sasa nashangaa mjumbe, unipe taarifa hizi kwa sababu wewe ndio mfafanuzi wote na ndio kiongozi wetu wa wilaya hii. Hii wilaya ya Kibiti ni nchi gani na hii wilaya ya Mkuranga ni nchi gani? Naomba swali.
Jamani, nimesimama hapa kama mama, nataka niongee ya kimama mama. Mama kama mama, hata siku moja hawezi akamwandaa mtoto wake hata siku hiyo. Wajibu wa mama akiamka asubuhi, kwanza mwandae mwanawe anapokwenda shuleni. Wajibu wa mama anataka ajue maendeleo ya mwanawe huko shuleni na mafanikio yake ya baadaye. Yote yamezungumza madukuduku yote wana kijiji, lakini mimi nasimama kimama mama. Kimama mama ni hipo hivi. Kwanza dukuduku lile la kuongeza walimu shuleni linanikera sana. Walimu wetu ni wadogo. Tutapata vipi maendeleo zaidi kwa upungufu wa walimu? Watasoma vipi watoto wetu vizuri na kuangalia maendeleo yao bila ya walimu kuongezeka? Tutamlaumu nani? Hilo la kwanza. La pili, nakereheka sana kuwaona watoto zetu pale wanaenda shule za seko, shule mbali, wanachelewa, wanarudi nyumbani. Hivi mtoto leo kakosa gari karudi, kesho kakosa gari karudi, kesho kutwa kaenda kapata gari kaadhibiwa shuleni, na mtoto kutwa kakosa gari karudia tena kaadhibiwa, hatasoma? Jibu liko hapo, akina mama hatasoma? Nani kama mama? Wakina baba waliliona hili, wakina mama tumeliona. Mpembenue hoye! CCM hoye! Mimi ndio mwanamama wa Pagae, siogopi kuongea kwenye mkutano wowote. Naitwa Sharifa Abubakari Ali Mkumba.
Hii kata yetu ya Bungu pamoja na wilaya yote ya Kibiti, mimi sina hoja, na ndio maana hivi hata leo nataka hiyo kampeni ianze. Mpinzani yoyote atakayekuja kuikosoa CCM, kila atakalouliza maswali nitajibu mimi. Kwa hiyo waheshimiwa, sio kwamba ule wakati wa propaganda tena, hapana. Ukweli upo na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Kama mnavyosikia, nilikuwa naitwa Mzee Nyankandanga, sasa Nyamkoliongo. Nyankandanga amekubali sheria. Sasa wewe tena unabaki wapi? Mimi nilikwenda hapo kwenye mkutano wa mbunge hapo Mtawanya, nikakutana na mzee wangu Mikendo. Kaambia Mikendo, tulichokuwa tunapinga sasa kinakamilika, uko wapi? Unachelewa nini? Hoja yetu kubwa ilikuwa mahakama wamejengewa wanyonge, Wale mapapa wale hawafungwi. Alivyoingia Magufuli, wewe hata ukiwa waziri mkuu ukikosea ndani, kuna haja tena ya kupiga kelele? Kwa hiyo waheshimiwa, anachozungumza mbunge mimi niko pamoja naye sana, na hata hivyo naona hiyo kampeni inachelewa, tuje tuwafahamishe wananchi. Leo mimi nilikuwa Dar es Salaam, nilipoambiwa tu bwana mbunge anakuja Pagae, nikaona mimi lazima nirudi nimwahi mbunge nimsikilize, manake yale maneno yake yanavuruga ubongo wangu. Nilipokuja nimekuta vijana wako kwenye vijiwe, nikamwambia jamani, huu sio mkutano wa CCM, huu mkutano wa mbunge, lakini aliyepitia kwa tiketi ya CCM. Twende tukamsikilize, tupeleke kero. Vijana wakawa wanazagaa zagaa kule kwa bati, walivyosikia neno linaanza, yeye mwenyewe atakuwa shahidi tulikuwa wangapi na anapoanza kuzungumza uwanja mdogo. Asante kwa kunisikiliza.
Mimi nakushukuru sana babangu. Ndugu zangu, tunayasema ili tuweze kufahamiana, tuzungumze lugha moja. Na haya tunayazungumza kwa sababu ni azma yake Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha kwamba anazitatua kero za Watanzania. Sasa baba zangu, tulikuwa tumezungumza kero ya maji hapa. Na mimi wakati niko hapa nilikuwa napiga simu kuwasiliana na wakubwa wao. Sasa yuko hapa mtu wa maji. Sisi hapa tuna shida ya maji. Meneja, uje utuambie hapa tunapata pata vipi maji? Tuna shule hapa, tuna ofisi yetu ile pale, lakini tuna zahanati, kote hatuna maji. Maiki hii hapa, njoo uchukue utuambie tunapata pata vipi maji na kuna mkakati gani? Wala usijisikie vibaya hata ukisema CCM oye hakuna atakayefanya. Mkutano wa kiserikali, lakini ukisema CCM oye wala hakuna ubaya. Maana mimi ni mbunge nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Karibu bwana.
Salamu aleikum. Mimi Mheshimiwa Mbunge, naomba kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Engineer Ramadhani Mabula. Sisi tumekatazwa kusema CCM oye.
Haya bwana.
Tumekatazwa kusema CCM oye.
Haya.
Mheshimiwa Mbunge, niliosimama hapa ndio meneja wa maji au wakala wa maji vijijini wilaya ya Kibiti. Tulikuwa tupo kazi, lakini tukawa tunafuatilia kwamba kujua Mheshimiwa Mbunge anapiga kazi wapi na sisi tukajumuike naye. Kwa hiyo tumetoka Hanga, tulikuwa tunaelekea Nyamisati, lakini tukaona Mheshimiwa Mbunge sehemu unapoelekea naona giza linaingia, tukawahi kugeuza tuwahi kikao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa kero ya maji sisi kama ofisi tumejipanga, na pia kwa mujibu wa maelekezo yako na mujibu wa maelekezo ya kamisa wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tatizo hili tunalifahamu. Na mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ana visima 900. Katika mmoja wa visima 900 Pagaya nao wamo. Mheshimiwa Mbunge, tupo na wenzangu watatu, karibuni wanne. Kwa hiyo tupo pamoja na tupo pamoja na wananchi.
Si vibaya waje wajitambulishe, tuwajue majina yao, kwa sababu nyinyi ndio watu wa Kibiti na sisi ndio wana Kibiti wenyewe.